Katika mtaa wa Kibra katika kaunti ya Nairobi, ni nadra kupata eneo lisilo na mama kijana au kijana mwenye mimba.
Ukitembea kwa area moja, unaweza pata wasichana watano wenye wako na watoto.
Kutana naye Christabelle Agindo mwenye umri wa miaka 20 anatueleza alipata ujauzito akiwa na umri wa miaka 17, hali ambayo ilimfanya shangazi yake kumfukuza nyumbani na isitoshe alimpoteza mtoto wake.
Almost 11 months ndo nikaamua niende scanning. Sasa kwenda scanning nikaambiwa maji ilishapasuka kitambo hadi ina leak kwa mdomo ya mtoto. Sasa nilienda Mbagathi on Monday, alafu nikakaa kwa line mpaka Tuesday asubuhi ndo wakaanza kunishughulikia.
Na ikizingatiwa kuwa tayari alikuwa anaishi na mpenzi wake na kujihusisha na ngono, upangaji uzazi ukawa ni lazima.
Ndo nilipatana na hao mobilizers wakaniongelesha, ndo nikaanza kutumia family planning hiyo ya 3 months.
Na bila mwongozo kamili kuhusu kupanga uzazi kwa vijana, wengi wao hutembelea maduka ya mitaani ya dawa ili kupata aina yoyote ya upangaji uzazi wanayoweza kumudu.
Kuna venye nilikuwa nanyesha daily like twice a month. Nikaona hiyo siwezi tumia. Nikaenda nikaongea na daktari akaniambia basi naweza change.
Hali si tofauti kwa Sylvia Mwangi, siyo jina lake halisi, mwenye umri wa miaka 18, ambaye sasa ni mama wa mtoto wa miezi 11.
Nilikosana na buda mtoi, hakuwa ananisaidia. Watu waliongea vile nilikuwa natapika, nilikuwa najua ni malaria, kumbe ni mimba.
Ikizingatiwa bado ni msichana mdogo, maisha hayajakuwa rahisi kwake.
Kupata pampers ni shida, pesa ya nini ya kumbaia kitu pia ni shida.
Kwa upande wake, Christabelle Agindo ambaye ana ujauzito kwa sasa anatueleza kuwa unyanyapaa wa kupoteza mtoto na kuona wenzake wana watoto ulimpelekea kutaka kupata mimba tena.
Kuna watoto walikuwa wananionyesha attitude wenye walizaa alafu watoto wakasurvive. Ukitaka kubeba mtoto wa mtu anakuringia. Sasa nikasema nijaribu tena kama naweza zaa ndio at least nisahau ule mwenye alienda.
Tulitaka kujua nini hasa huendelea kwenye maduka ya dawa wasichana wanapofika hapa kutafuta dawa za kupanga uzazi.
Wengine wanakuja na consent ya wazazi, wengine wanakuja tu kivyao, but mostly wanakuja na wazazi. So before, kabla hatujaanza kuwapatia hizi, lazima tuwaeleze. Mimi kama daktari huwa nakalisha na nawafanyia counseling na waeleza all the available family planning na dangers.
Evelyn Awoche hujitolea kutoa mafunzo ya afya ya jinsia kwa jamii. Yeye na wenzake huwazungumzia wasichana ili kubadili mawazo yao.
Tunawaambia umuhimu wa kungoja, na pia kwa wale wenye ambao wameanza ngono mapema tunawapatia mawaidha.
Wazazi nao wakisema maji yanazidi unga kwa kasi licha ya juhudi zao kuwapa watoto wao mawaidha.
Wamalize masomo kwanza, mapenzi ni baadaye. Lakini wasichana siku hizi wengine wasikii. Kuna wenye wanataka pesa, kuna wenye saa ingine kwa nyumba hakuna chakula, hiyo inaweza affect. Juu kama hapa kwangu nasema najidaiti, hata nilikuwa nawapea pesa, hata nilikuwa nawapaia nguo, kila kitu.
Kupanga uzazi, mafunzo ya afya ya jinsia na utoaji mimba havijajumuishwa katika mitaala ya elimu, hii ikiwa kizuizi kikubwa katika kumaliza mimba za mapema nchini.
Sasa hii hadi msichana ako class 7 utapata ameshika ball.
Mi ningetaka tu hawa watu wa gava wangepeleka hizi nini shule.
Kwa sasa takwimu kutoka kwa Wizara ya Afya inaashiria kuwa asilimia 21 ikikadiria 317,644 ya mimba zote ni miongoni mwa wasichana wenye umri wa miaka 10 hadi 19. Cha kusikitisha ni kuwa mmoja kati ya kila mama watatu wanaohudhuria kliniki ni wasichana kati ya umri wa miaka 10 hadi 19.
Kwa kielezwa kwa undani, tunaweza pata kama Ministry of Health na Ministry of Education wafanye kazi kwa pamoja, waone venye wanaweza waelimisha.
Ni dhahiri kuwa kwa sasa mafunzo ya upangaji uzazi yameachiwa jukumu la watoto wenyewe, ila idadi ya mimba za mapema zinapozidi kuongezeka yamaanisha kwamba ipo haja kuregesha mafunzo haya shuleni ili kuhakikisha kwamba idadi hii inashuka. Robi Omondi, K24, katika eneo la Kibra, Nairobi.